Kwa mujibu wa katiba yetu ya chama, kwanza kikao hiki kitakuwa na agenda substantive. Ya kwanza ni kupokea mapendekezo ya ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi cha 2015-2020. La pili, kufuta kifungu cha kanuni kinachoweka ukomo wa wabunge, wawakilishi na madiwani wa viti maalum. Nakumbuka tulikuwa tumeweka ukomo wa vipindi viwili, na sasa kwa sababu ya tunaelekea kwenye mchakato wa kupitisha katiba inayopendekezwa na katiba ile haijapita, kwa tumesema katika kipindi cha sasa tubadilishe, tufungue kile kifungu ili hapo itakapokuja katiba mpya basi tutakuwa tunafuata yale ya katiba hiyo mpya inayopendekezwa ya 50 kwa 50.